Masanja Television, we do gospel.
Karibu sana Masanja Television. Mimi jina langu naitwa Evans Job. Kila siku tunakutana kwenye dodosa la Masanja Television. Mimi kazi yangu ni kudodosa habari ambazo zipo kwenye mitandao kila siku itapo leo, ili kukujuza wewe kiundani na kukufahamisha mengi ambayo yametokea kwenye peji mbalimbali za watu mbalimbali maarufu hapa nchini Tanzania, nje ya nchi ya Tanzania na ulimwengu mzima, kukufikishia pale ulipo kupitia akaunti yako ya Masanja Television kupitia YouTube channel, lakini Instagram kupitia Masanja__TV. Leo nina story kubwa ambayo inatokea katika kiwanda cha tasnia ya habari hapa nchini Tanzania, ni kufuatiwa tu na kile ambacho kimetokea hapa nchini Tanzania na kimekuwa pigo kubwa kwa wanahabari na tasnia ya habari hapa nchini kwetu Tanzania, baada tu ya kutokwa na aliyekuwa ndugu yetu Ephraim Kibonde, mfanyakazi wa Clouds FM ambaye alikuwa anatangaza kipindi cha Jahazi. Taarifa zimetufikia siku ya leo, yani tarehe 7 Machi ya mwaka 2019, na kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa vyanzo mbalimbali vya habari ni kwamba Ephraim Kibonde alikuwa anaumwa tangu ameenda kumzika aliyekuwa bosi wake Ruge Mutahaba kule Dodoma, Bukoba, kumradhi, kule Bukoba. Alianza kujisikia vibaya, na kwa mujibu wa taarifa za madaktari kule Mwanza, hospitali ya Bugando, anasema Ephraim Kibonde alikuwa akisumbuliwa na pressure. Hali hiyo ilimfanya yeye kutokea Bukoba kuja Mwanza kwa ajili ya matibabu zaidi. Taarifa tumezipata kutoka kwa vyanzo mbalimbali vya habari, lakini pia uongozi mzima wa Clouds Media Group umethibitisha taarifa hizo kiundani kwamba kweli tumetokwa na ndugu yetu, rafiki yetu, mpendo wetu Ephraim Kibonde ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watangazaji nguli katika tasnia ya habari hapa nchini Tanzania. Kama Masanja Television hatuna la ziada zaidi ya kusema tu tunatakia pole familia ya Ephraim Kibonde, lakini familia nzima ya Clouds Media Group, lakini wanahabari wote hapa nchini Tanzania kwa kupotelewa na mtu wa muhimu sana. Tunajua kwamba pengo lake hakuna ambaye anaweza kuliziba kwa sababu alikuwa na upekee wake na ubora wake katika tasnia ya habari. Sawa, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Tutoke huko, tunahamia tena katika tasnia ya mziki wa injili hapa nchini Tanzania. Tunakutana na kijana mdogo mwenye mafanikio makubwa sana katika mziki huu. Toka aanze tu kufanya mziki wa injili hapa nchini Tanzania, basi alibadilisha wingu zima na taswira ya mziki wa injili hapa nchini Tanzania, lakini ukawa unatazamwa kwa namna ya tofauti huko kwenye nchi tofauti ambazo nje ya nchi hii ya Tanzania. Anafahamika kama Derek Martin ambaye alianzaga na kibao chake ambacho kizuri kabisa cha amebadilisha sentensi yangu, na leo hii ninavyozungumza hivi na wewe, Derek Martin kupitia ukurasa wake Instagram ameachilia kibao chake kipya ambacho kinaitwa Controller. Ese, ni bonge la video ambalo limeachiwa na kijana huyo maridadi kabisa kwenye upande wa gospel hapa nchini Tanzania. Lengo lake tu ni kuonesha jinsi gani Mungu alivyokuwa sehemu yake ya kumuongoza katika kila ambacho anatakiwa kufanya kila siku itwapo leo. Na Ukristo ni kuongozwa na Bwana, kuongozwa na Roho Mtakatifu, sio kuongozwa na akili zetu binafsi. Tunashukuru kwa kile ambacho yeye amekionesha kama mchango mkubwa katika tasnia ya mziki wa Injili, kuleta kazi nzuri, lakini kutengeneza mwimbo wenye mahadhi mazuri ambao unaweza kuitambulisha Tanzania nje ya mipaka hii ya nchi yetu na dunia kiujumla. Asante sana wewe ambaye uliendelea kuwa na mimi kila siku itwapo leo. Jina langu naitwa Evans Job, unaweza ukaniita Evans Kazi, unaweza ukaniita pia Mwanadodosa. Kazi yangu ni kudodosa kutokea katika mitandao mbalimbali ya kijamii hapa nchini Tanzania. Lengo langu ni kukufahamisha ambayo huyajui kiundani, kama hayo ambayo leo nimekupimia na nikaona yanafaa kukufikia pale ulipo kupitia access yoyote ambayo unatumia kutucheck kupitia ukurasa wetu wa YouTube channel Masanja TV, lakini Instagram page unatupata kupitia Masanja__TV. Mimi naitwa Evans mwana wa Job, mwana wa kazi, unaweza ukaniita hivyo. Endelea kutazama Masanja Television, usisahau kusubscribe. Thank you, until next time. Bye.
Masanja Television, we do gospel.